Mimi nimekuja kama mwalimu, nimekaa na wasanii wenzake. Nikamwambia jamani, nimemsamehe Baraka. Jana kaniomba nini? Msamaha. Na makosa kama mwalimu.
Hauna makosa.
Sasa msanii mmoja kainua simu kapiga. Teacher katuambia ulipiga magoti, naye kapiga simu. Teacher, bahati mbaya kupiga magoti.
Ndio.
Nimeamua tu kukukweza.
Maneno ya Baraka Da Prince.
Sio kwani umenisaidia nini? Nikajiuliza kumamae, samahani kutukana jamani washabiki, mimi na machungu yangu binafsi.
Itakatwa teacher.
Hey, hata usipokata tu nimeshaomba msamaha.
Ndio teacher.
Sio nani kusema, lakini nikajiuliza Baraka, mimi nafikiria kukusamehe nikusaidie mawazo wapi umekosea, kwa sababu mdhamini wa kwanza Baraka, yani tunaita manager wa kwanza Baraka, hajawahi kumwongelea siku moja kwenye media. Anaitwa jamaa mmoja anaitwa Amidu. Amidu mkubwa Amidu alifungua studio yake Mwanza, ndio mtu wa kwanza kumfuata Baraka, anasema nataka kummeet Baraka, huyu bado mwanafunzi, kaambia Amidu bado mwanafunzi. Amidu akaamua kumlipia shuleni asome wakifanya muziki. Ndio mtu wa kwanza kabla ya Kidibwai. Baada ya Amidu ndo akaenda kwa Kidibwai. Unaona? Amidu alinipigia simu kumwambia tumsaidie dogo, nimekuta kwake kama vile haeleweki. Nikamwambia haina shida. Na mimi sasa nataka moyo wangu kwenda kumsaidia nini Baraka. Sio kumpa pesa, kumpa mbinu za kazi. Mimi nina mbinu za kazi, Baraka narudi kazini.
Kwa hiyo Baraka unachomshauri nini? Aje tena kwako apige goti au afanyaje ili arudi tena?
Aje wewe ameniambia, wewe ameshaniambia kama yeye mwenyewe kwamba nilijikweza tu pale, nimefanya makosa.
Sasa teacher, uone kama hii ni laana yani unampa Baraka.
Kanikosea sana. Labda tu niseme tu kitu. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anaongea kitu akasema Jully Tax anaongea kwa sababu naye sasa hivi amepotea kwenye game hatumuoni. Nina jiwe. Mimi hapa ninaongea nina jiwe. Nimetumia gharama milioni 50 kutengeneza
Season.
season. Hela yangu haitorudi. Lakini bonge la jiwe kwa soko la kibongo hela itarudi.
Kwa nini hela haitorudi?
Soko limeshuka. Soko limeshuka, gharama yangu haiwezi kurudi. Unajua kuna picha moja inaitwa Enter the Badland kama unajua kizungu. Part 1 yake ile picha gharama yake haikurudi. Kwa sababu ilifanywa kwa maandalizi makubwa. Mfano mimi nguvu nimefanya kwa maandalizi makubwa sana. Soko letu gharama haitorudi, lakini nataka wabongo tu waangalie. Kwa sababu mimi soko game nishalisoma. Nimefanya bonge la kitu, lakini show itarudi kwenye show. Mimi tayari na mialiko kwenda nchi za nje kwenda kufanya filamu. Kwa hiyo langu itarudi nje, itarudi Uingereza kule naenda kufanya filamu, naenda Marekani kufanya filamu. Kwa hiyo langu itarudi kwa njia zile.
Sasa teacher, game limeshuka sana. Tunafanya vipi ili game likae poa?
Kwa nini? Nataka sasa niwapasue. Bongo Movie imeshuka. Lakini leo hii point ambayo naisema sijai kuiongea, naiongea kwa standard zaidi. Mimi kanda ya Ziwa ndo nilikuwa niteuliwa kuwa kiongozi wa Bongo Movie nani wa msanii wa kanda ya Ziwa kutoka upande wa Bongo Movie. Sisi tuko pamoja eh? Walikuja mheshimiwa rais wetu akina Mwakifamba akina nani, nataka kunipa uongozi. Lakini pale pale pia nikaweka na wanafunzi wangu kuwa viongozi wengine pale, katibu na nani na nani. Tuko pamoja eh? Nikaja nikajitoa mimi kwenye uongozi. Kwa nini nijitoa kwenye uongozi? Sera zilikuja za kushusha Bongo Movie pasipo kujua. Nikasema na utuzima wangu nikae kwenye mti ambao unakatika. Nikakaa pembeni. Kwa nini sera zilikuja? Nataka niwaambie sasa Watanzania kitu wenyewe kijue. Bongo Movie imeshuka kabla Kanumba bado yupo. Ila watu wanaamini kama Kanumba ndio kaondoka na Bongo. Neno hapana. Kanumba naye alikuwa hataki uongozi. Na mimi uongozi niliukataa. Kwa nini? Kuna watu huku chini waliingiza imani mbovu. Wao ni kweli wameenda shule. Zaidi hata huyo Kanumba, zaidi yangu hata mimi. Hao viongozi wa TAFWA, kuna Mwakifamba kaenda shule kidogo. Tuko pamoja? Kwa alivyokuja na wenzake, Mwakifamba nampenda, ni rais wangu. Hakutaka kusikiza maoni, wakaingiza zile sheria kwa mtazamo wa hapa. Sheria za Bongo Movie zilipangwa ngumu, wakazipeleka bodi ya filamu. Wakazipeleka bodi ya filamu na pale hakuna mtu ambaye anajua sanaa ya Tanzania. Uongozi wa bodi ya filamu walipachikwa mtu ambaye alikuwa daktari akawa anasimamia kwenye bodi ya filamu. Mtu ambaye alikuwa anasimamia mifugo yuko bodi ya filamu. Mtu ambaye alikuwa si kocha wa mpira yuko bodi ya filamu. Sasa atasaidia nini? Kapeleka pale, kapelekewa mawazo, ukiona mtu damu ziko nyingi sana mzee, futa hiyo picha, itakiwi. Ukiona sketi imeishia sio hapa chini ya goti kidogo, futa hiyo picha, itakiwi. Bodi ya filamu na ukipeleka filamu yako wakawa wanasema hii picha itakiwi, picha itakiwi.
Uhalisia unapotea.
Wakati zinaingia za Wakorea, jamani, zina sketi imeishia hapa Ziliingia madukani wa Tanzania walizipenda, za kwetu zikawa zinaziwiliwa.
Ndio.
Mimi picha yangu mimi iliziwiliwa kwa sababu ina damu nyingi. Zikaja hizo picha za nje zenye madamu sasa. Zilitesa, za kwetu zimefungiwa.
Da.
Sasa tunakuja kushtuka hivi kuitetea filamu. Wameshasahau za kwetu, wanaangalia za Korea, wanaangalia kina Jungong, wanaangalia sijui Sultani, wanaangalia sijui na nani ametoka wapi, si ametoka nchi gani jamaa. Hawa wa Filipino tulikuwa tuwajui. Wamekuja sasa wanatesa, eti ndo bodi ya filamu inashtuka. Wasanii wetu tujipange, turudishe game wakati
Kufa kwa Kanumba sio sababu ya Bongo Movie kufa.
kuna kitu hicho kitu kimeanza. Kanumba ndo anataka, yani Kanumba anataka kufa tu, kitu kimeanza kushuka.
Kushuka.
Ina maana filamu zilianza kufungiwa hapo hapo. Mimi nataka nikwambie hivi, kwa nini nakwambia pointi? Filamu yangu ya kwanza Saladini imenifanya mimi nikaenda nchi za nje, inatisha, uongo kweli?
Kweli.
Anakata mtu mguu. Sawa eh? Ingetoka kipindi hii bodi ya filamu inafanya kazi, Saladini msingeiona.
Kabisa.
Bodi ya filamu ilivyoingia, kata hiyo. Hii ina damu, kata hiyo. Wakati wazungu wanafanya. Huyu mtoto Diamond mimi namkubali, ametaka kufungiwa nyimbo zake, akamwambia Mheshimiwa Rais, mimi nahama nchi. Sasa kwa nini sasa mtu anatangaza nchi, mwacheni? Wakampa masaa ya kupiga mziki wake upigwe. Na filamu angefanya hivyo, zikawa zinafungiwa fungiwa. Matokeo yake Steps naye akakimbia. Kwa sababu gani? Ana filamu ya kuuza.
Ndio.
Hawa viongozi wetu sera ndo walizileta.
Ndio.
Wanajiona wao wana elimu, Kiingereza cha uongo na kweli.
Teacher, teacher, teacher.
Sasa ukienda Kariakoo eti tukamate season. Tukamate season. Za nini mzikamate wakati
Teacher, hebu tuishie hapo, lakini teacher, katika season ndio teacher.
Ngoja nikwambie kwanza. Roho inaniuma sana. Siku moja Mheshimiwa Makonda, nampenda sana Mheshimiwa Makonda, wakamuingiza kwenye hili timu hili.
Ndio.
Akaungana na wasanii kwenda kukamata season. Badala wao wasanii wanamuingiza kwenye kukamata season, wao walishavuruga wenyewe Bongo Movie. Mheshimiwa Makonda siku moja akawapaka matope. Nikasikia siku moja anaongea hivi, nyie ndio mlinifuata mimi. Makonda anasema hivyo. Tukakamate watu, tukaenda kukamata. Leo mnalalamika kitu gani? Unaona tena Mheshimiwa Makonda akamwambia. Aliwaambia ukweli kwa sababu gani? Walisahau kama watu waliunda vyama wakaweka sheria pasipo kufikiria sanaa yetu imekuwa vipi. Sanaa yetu kwa nini unajua? Nataka niwaambie washabiki wa Tanzania, tunarudi, lakini mtuombee na nyinyi mwe mnaongea kwenye bodi ya filamu, mwe mnawaambia watu.
Ndio.
Mwe mnawaambia kabisa. Mimi nimefanya kitu ambacho kina mabadiliko kabisa katika nchi na nina uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Mzungu anachokifanya mimi naweza nikafanya na nimefanya huko, ni picha nguva.
Kunikufa
Sikia anachokisema sasa. Naomba washabiki muwe watetezi wetu. Wao watetezi wetu.
wetu.
Kwa sababu Mheshimiwa Makonda walimuimbisha mwaka jana kaka kikao. Mimi sikwenda. Nilikuwa niangalia kwenye TV, roho iliniuma sana. Nikaona hivi hawa hivi wanaelewa sana ilikotoka. Kwa nini? Musa Banzi kwenye kikao akwenda, Mtitu akwenda, mimi sikwenda. Ndio ni filamu Tanzania. Hawa wote wachezaji ni wanafunzi wetu, tumewafundisha sisi.
Ndio.
Si tuko pamoja?
Ndio.
Hao wote pale walienda wanafunzi, hawakwenda wale ambao wamefanya filamu Tanzania iwepo. Hawakwenda kwenye kile kikao. Na Mheshimiwa Makonda kama vile hawajui, akati anawajua.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sijui niseme kitu gani, yani nisema. Yaani anachezewa changalamato pale pale, anawaona wao hawa. So waleta filamu, hao walichezeshwa filamu ikaja Tanzania.
Kabisa.
Kwa nini nasema hicho kitu? Nasema kwa machungu. Unasema Dubai ndio msema ovyo, mimi ni msema ovyo sana. Na machungu sana.
Ndio teacher.
Mheshimiwa Makonda, ninakuomba sana, namuomba sana. Watafute hawa watu ambao mimi nawasema hapa waliowafanya Bongo Movie Tanzania iwepo. Wakati Bongo Movie Tanzania inakuja, kulikuwa tunaangalia zamani, tulikuwa pamoja, picha kutoka Nigeria miaka 90 na kitu, picha kutoka Nigeria, kutoka India.
Ndio. Ndio.
Wakina Amitabh Bachchan wanaimba zile ya ya raha ye mera pya, tunaangalia wao.
Ndio. Disco dancer.
Disco dancer. Nigeria tuangazie picha zao za kichawi kichawi zile, mtu kakaa sio kwenye chupa sio kwenye glass. Mimi Muhindi aliniita. Huyo Muhindi hata sasa watu wameshamsahau. GMC huyu mmoja wa Vision au GMC waliniita, unaweza kufanya kama Nigeria? Nikamwambia boss, nafanya zaidi ya Nigeria. Ndio nikamletea picha nitoa Laurisi, nikamletea Saladini. Steps hajaingia sokoni, Steps hajaingia sokoni.
Bado
Steps walikuwa wanaunda kundi inaitwa kampuni inaitwa Japan Tech, ndio alikuwa anaianzisha.
Japan.
GMC ilikuwa iko juu. Nilivyompekea GMC alivyoona ile kitu akasema hapa hapa tunakula. Saladini ikaingia barabarani.
Mwananchi na wenyewe, Mwananchi wakambana Musa Banzi akatoa Shumileta.
Bamba hatari sana.
Kampuni ya Mwananchi hiyo akatoa nini? Watanzania wakaamka wote. Mabanda ya video kwenye miji yote, jamani kuna filamu ya Saladini na Shumileta. Sijakaa sawa huku nyuma yangu huku. Mume wa Mona Lisa alipiga picha inaitwa Girlfriend. Tuko pamoja, Girlfriend kama unaikumbuka hiyo kutoka Mona Lisa. Ikatoka bonge la picha. Musa Banzi akapiga Isuka, mimi nikapiga Mtemi. Ndio Kanumba akaingia naye kwenye game.
Teacher, umeitaja Saladini, Shumileta, Insuka, Mtemi na Girlfriend.
Isuka Girlfriend.
Katika hizo movie tano, ipi kubwa kwa upande wako?
Yeah. Saladini. Hakuna movie mpaka leo, movie ukitaja jina lake watu wanashtuka ni Saladini.
Kwa sababu gani Saladini? Kabisa.
Alafu inafuata Shumileta. Alafu inakuja inafuata zingine zingine sasa hizo.
Ndio.
Ndio zinakuja zingine zingine za nyuma, hata mimi nazo Red Cobra, kuna Odama alitoa, kuna zizi. Usio umenipata vizuri?
Ndio.
Lakini tayari tulikuja tuangalie jamaa wanafanya nini. Tukafanya kama wao. Na mimi sasa hivi nimeangalia Wachina wanafanya nini. Nimefanya. Kuna picha inaitwa yule jamaa Gaucho, nikumbushe jina hiyo picha. Ili kwenye maji anamnyonyesha, walicheza wale jamaa wale.
Apocalypto.
Yes.
Ndio.
Jamaa kazalia ndani ya nini?
Ya maji.
Ya maji. Tanzania ile sema ungeambia toa. Toa hicho kipande toa.
Kwa nini azae kwenye maji?
Kanaweza kwenye maji.
Sasa teacher, ombi lako kwa Mheshimiwa Makonda lilikuwa lipi?
Mimi sasa hivi nimefanya kama wao, nimefanya Nguva amezaa mtoto ananyonya. Kama mtaenda kutoa tena hizo picha tutoe. Tanzania hatuna filamu. Nataka niwaambieni hivi, eti toa mtu kanyonya sio nini nini, hii haifai. Hatuna filamu. Wala filamu msishughulikie tena, ziacheni tu. Tucheze mchezo wa kuigiza na comedy tunaziona tu wanacheka cheka, zibaki hivyo vitu tu, lakini sio filamu.
Mheshimiwa Makonda unamwambia kitu gani?
Mheshimiwa Makonda, nguvu aliyofanya Samata kwenye filamu ipo, kwenye mziki kaifanya Diamond.
Ndio.
Amini ninachokwambia, kwenye filamu tupo wa kuifanya hiyo nguvu. Hii bodi ya filamu warekebishe, warekebishe hawa. Hii toa toa toa. Saladini mbona wakusemaga toa? Palikuwa hakuna bodi ya filamu, ilikuwa ipo kama vile imezeeka.
Ndio.
Watu walipeta, walijua Saladini, walijua Odama, wakajua Suka, Shumileta, tukawa juu.
Shumileta.
Sasa leo hii anakuja mtu toa hichi, toa hichi. Tusikamati za Kikorea, tusikamate za nini? Ziacheni zipete na sisi tutese.
Kabisa.
Tushindane. Hapa ni ngoma uwanjani, hakuna kukamata picha za Kikorea. Ziacheni. Kama mna uwezo wa kucheza, kaeni pembeni. Tupambane nao wa jamaa ngumi, tutapigana kama wao, tutaruka kama wao. Lakini bodi ya filamu mtuachie. Mseme tu hivi, hii picha mtoto chini ya miaka 18 haruhusiwi kuangalia. Basi so toa. Wa Korea msiwafungie. Mimi nasema kama msanii mkongwe, sio kama msanii mchanga. Ndio nimeanza na filamu Tanzania hii.
Ndio.
Hakuna Kanumba kwenye filamu, hakuna Rei.
Ndio.
Wa Korea tusiwakamati. Hizo season zao za nje, watu wa Kariakoo waacheni. Ila wapeni tu sheria tu, sheria tu, na wenyewe waweke stika basi. Na sisi stika basi, tupambane.
Mama.
Muone mateso. Kama mimi nasema uongo, wewe kameramani, wawekee hichi kipande tu waangalie.
Kabisa teacher, kabisa lakini
Mimi nakwambia kweli kabisa, tuangalie. Nadhani mmeona eh? Nadhani mmeona, si ndio? Tunaweza.
Ndio.
Sasa bodi ya filamu mwende mkafungie.
Teacher, tutamalizia malizia.
Mseme tuwasaidie wasanii wetu. Dada zetu, la mwisho nataka niongee.
Alafu kuna lile ambalo limekuuma lile kwenye season ambayo umeshoot kwa milioni 50, uliambia kuna kitu kimekuuma.
Sawa, tutamaliza. Dada zetu wamehamia kwenye mitandao kucheza hizi picha, si wanapiga picha za umma wanatumia kwenye mitandao. Waacheni. Kwa nini waacheni? Sasa filamu mmewazuia, waende wapi?
Ndio.
Pale za bora wakapata hela kule za kwenye mitandao. Filamu mmewazuia wasicheze filamu. Oh, wasanii wetu wameharibika, wamehamia kwenye mitandao. Kwa filamu mmeziwia, sasa wataenda wapi?
Wataenda wapi?
Wakaibe. Wakaibe? Ah, jibu wakaibe.
Hapana.
Hapana. Sasa waacheni filamu, waacheni waendelee kucheza, wapeni tu sheria. Jamani, msizidishe sana. Sababu hakuna msanii ambaye kavaa nguo labda samani kidogo, kabati ya ndani imeonekana. Sijai kuona kwenye filamu.
Ndio.
Zinaishiaga tu hapa tu.
Ndio.
Hizo picha Marekani mbona zipo tunaziangalia kila siku.
Yeah.
Diamond kashuti mziki tumeona nguo za hivyo. Mbona Diamond mnamuacha? Sijasema Diamond mumfungie. Diamond kapasua, na mkimfungia mziki wa Tanzania unakufa.
Ndio.
Ule dogo anajitahidi, mimi nampigia saluti, anajitahidi.
Ndio, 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 ndio.
Sasa na sisi mtuache jamani. Tupeni tu sheria, mtoto miaka 18 asiangalie. Nguva inakuja, ila mkizuia nguva
Tutapelekana pabaya.
sintopeleka pabaya. Mimi natangaza kuacha kabisa sanaa. Alafu hapa nyumbani kwangu kwetu mimi nahama.
Ndio.
Naenda tu kwa sababu wanangu washaniita sana nende zangu Ulaya. Wanipiga simu kila siku, teacher njoo nyumbani. Mimi naambia sasa njoo huku nje.
Wakifungia nguva, ticha anahama Bongo, unahamia Marekani.
Naenda kupumzika kule sasa. Huko wananiambia huko sio soko lako, hilo soko lako la Marekani. Watu huko hawavijui, ndio wanavyoniambia. Watakutesa bure, filamu yako watafungia. Naambia ngoja nijitahidi mwaka huu. Kumbe sasa wakinifungia, mimi nawaambia mimi naweza. Chochote anachofanya mzungu naweza kufanya kama mlivyoweza kuona au tazameni. Naweza, ila tu wanipe tu sheria, watu wasiangalie watu fulani. Saladini jamani, watu mmeipenda. Mbona ikufungiwa? Hii bodi ya filamu, hawa viongozi wangu watafu, nadhani mshanisikia. Kuna sehemu mnie mlikosea kupeleka hizi sheria hizi. Mimi naambieni ukweli kabisa, ni viongozi wangu. Hizi sheria mlizipeleka bodi ya filamu kwa wale ambao wauza biskuti ni madokta wameajiriwa kuwa kwa bodi ya filamu. Hawajui, na wao wanasema funga.
Ndio, ndio.
Kwa nini nasema kitu? Mimi nilienda bodi ya filamu, sikukatalii. Bora hata nilimkutaga mtu fulani kidogo, safari ya tatu kidogo akanielewa yule mama akaanza kunielewa. Kuna mtu mwingine hakunielewa kabisa. Alikuwa alienda kukagua picha yangu, ilikuwa ni picha ya zombi, nikaitwa kule.
Ndio.
Akawa anaangalia anafanya hivi. Hii toa hii. Hii damu toa hii. Nikamwambia mzee, tucheze filamu gani? Hii huko kwa Uingereza, hapa kwetu hapana. Sasa mzee huko kwa Uingereza, huko Nigeria, hapa kwetu hapana. Nikasema sasa. Ya jamani, haki ya Mungu mimi hapa bodi ya filamu mimi nilienda. Wakasema kweli, wakatoa eti kafute kafute hii. Picha yangu maskini ya Mungu, na ile kampuni ilikuja kafirisika na wadai mpaka leo wakafirisika ile picha wakuitoa.
Kuitoa. Da.
Na mimi wakanifirisi kabisa, nikapoteza hela kwa sababu niliwekeza hela nyingi ile picha. Katemea nitapata hela nyingi, ile kampuni yenyewe ikafirisiwa. Jamani, ndio maana nasema hivi, hicho kitu mimi niliumia. Sasa hivi sijakata tamaa, narudi tena.
Ticha unarudi kwa kishindo.
Uongozi bodi ya filamu umebadilika. Kaka yangu uliyekuja bodi ya filamu sijaja kukuona. Ila nitakuja kukuona. Nitaongea na wewe ujumbe huu.
Ndio.
Huu ujumbe nitaongea mimi na wewe. Naomba kitu kiangalie, chunguza sanaa ilivyoanza kupotea kwa sanaa. Sasa hivi bodi ya filamu hamkagui filamu. Pale kuna viti vyao wamekaa tu hivi. Wamekaa hawafanyi kazi.
Fanya kazi.
Wanakagua nini sasa?
Hamna kitu.
Wanakula mshahara wa bure, wamekaa hivi. Hakuna mtu anapeka filamu. Hakuna filamu inaenda pale.
Siku hizi soko limehamia sana kwenye season.
Nakwambia hivi, pale ofisini wamekaa, Mheshimiwa Rais kawatembelee bodi ya filamu hawana kazi. Mimi na hapa hawana kazi. Wanakagua filamu gani?
Zipo watu wanashoot ticha hizi zinazosambaa sasa hivi.
Ya nani? Ya nani? Nitajie ambaye iko sokoni filamu ya nani? Nitajie hata tatu tu, nitajie mtangazaji.
Kwa filamu hamna kabisa.
Hakuna. Watakagua nini? Wamekaa tu pale hawana kazi, wanapokea mshahara wa bure. Watoe pale wale. Kama umewaweka, hao walikuja sasa hivi kidogo.
Filamu ambazo wanashoot kina Ringo, kuna filamu zinaitwa sijui Zero Brain ambazo zinatoka.
Filamu ndugu yangu, kuna filamu na comedy.
Achana comedy. Zile sisi zinakaguliwa na wao.
Zile sio filamu, zile ni comedy.
Sisi zinakaguliwa.
Ngoja kwanza Watanzania wajue filamu ni out. Zile ni comedy. Ni nini?
Comedy.
Comedy. Tuko pamoja?
Ila zinakaguliwa na nani?
Zile
Kabla ya kutoka.
nimekwambia hivi. Sasa zile zinatoka natoka moja mbili. Si filamu za tatu, ni tatu tu ndizo zimetoka. Madebe nayo kwa maisha hivi hana tena.
Madebe Lidai.
Wote walikuwa wanakuja kuja hizo comedy zao. Wanauza bei rahisi sana, huwezi kununua. Wale matajiri hawezi kununua filamu sababu soko limeshashuka. Sasa hizo comedy, nataka niwaambie tu Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa Makonda, nenda bodi ya filamu. Mimi nasema ukweli, nenda bodi ya filamu Mheshimiwa Makonda. Nakupenda sana mheshimiwa. Unachapa kazi. Nenda na bodi ya filamu. Waulize ni filamu ngapi sasa hivi mnazikagua. Waulize.
Imeisha hiyo.
Hawana. Kwa sababu gani? Soko limeshayumba. Sasa wanafanya wanakaa kwenye vile viti vya nini? Walikuwa toa, toa. Sasa tumeacha kucheza filamu na kagua filamu ya nani? Sasa una wale wameajiriwa wanakula hela ya serikali ya bure. Sisi huku tuna wasanii tunakufa njaa. Wamesha toa toa. Sasa tumeenda kurudi nyumba tutatoa, tutacheza, tutachezaje?
Hatuna, hatuwezi.
Wewe kwenye mpira unamkataza mtu asikati chenga. Eti kukata chenga ni makosa. Una mpira, kuna mpira tena.
Hamna.
Sasa kwenye filamu mtu asimpigi mwenzake ngumi katoka damu ni makosa.
Kwa vile ticha vile vinguonguo vya humu kidogo vile vinaleta chumvi chumvi fulani hivi. Ambavyo ni kama kwenye mpira tunafananisha na chenga. Lazima viwepo.
Nataka nikwambie hivi, mimi sio msanii wa leo. Nimeanza kuangalia ngoma toka anacheza Mwinyamila, sijui wewe kumsikia, anacheza zile ngoma za asili. Alikuwa anacheza nguo zinaishia mpaka hapa. Wanawake zake nguo zimeishia mpaka hapa.
Ndio, ndio.
Tuko pamoja? Mwalimu Nyerere yuko jukwani, rais wetu anaangalia hivi, anampigia makofi Mwinyamila.
Sensema balonde mama, sensema. Sasa wewe leo hii unakuja wa leo unasema hii nguo imeishia hapa. Mbona kukataa? Mbona Mwalimu Nyerere akukataa?
Mwalimu Nyerere aliruhusu.
Aliruhusu. Mimi nashuhudia, naona, nilikuwa bado mdogo, naona kwa jicho langu kabisa Mnyamila anapiga samazuri hivi. Chii! Kidogo panataka kuonekana hivyo, watu wanasema hey, anawahi kuziba hivi.
Ndio.
Mnyamila huyo, mimi nakumbuka naangalia.
Ndio.
Watu wanapiga makofi. Mwalimu Nyerere naye anacheka. Mnyamila bana. Si umenipata vizuri. Sasa leo ninachoshukuru rais wetu alipita kwenye sanaa. Rais wetu anajua kupiga ngoma. Magufuli nilimwona kabisa anajua kupiga ngoma. Rais wetu wachunguze hawa bodi ya filamu. Wachunguze, mimi nakwambia kitu kweli. Mimi nakumbuka kabisa rais wetu unatambua sanaa ya Tanzania ilivyokuwa inakuwa kwa kasi ya uigizaji. Dada zetu kwa mikimbia kwenye mitandao. Rais wetu unatambua wasanii wa filamu tunalia. Ukimfuata Musa Banzi, mwanzilishi wa filamu Tanzania, na yeye yumo kwenye waanzilishi. Analia sasa hivi ana kitu.